Usiku wa kuamkia leo nikaona katika njozi ya usiku nikiwa katikati ya bahari, lakini ile bahari ilikuwa imechanganyikana na maji ya mito, na nikapelekwa mpaka ufukweni. Yaani maana yake kulikuwa na mito mikubwa inapita katikati ya bahari, lakini ile mito ilikuwa sio mito ya maji ya kawaida, ilikuwa ni mito mikubwa ya damu. Yaani ile mito ilikuwa ni mito ya damu, alafu inapita katikati ya bahari, lakini damu tupu. Ilikuwa mito mitatu na yote inakutana kutoka kaskazini na magharibi, kaskazini, magharibi na kusini, inatiririka. Sasa mimi nilikuwa nimesimama upande wa mashariki mwa ufuke wa bahari. Ndani ya ile bahari, yale maji yakaenda, ile mito ya maji ikawa inaingia kwenye ile bahari, inaichafua ile bahari. Ilikuwa ni bahari safi sana na maji masafi sana. Lakini katikati ya ile bahari kulikuwa na samaki mmoja. Samaki wengi walikufa, wengi sana walikufa kwa sababu yale maji ya damu yalikuwa ni mazito, yakaimeza ile bahari. Yaani ile bahari ikamezwa, yale maji yake masafi yakanywewa na ile damu. Kwa hiyo sehemu kubwa ya bahari ikawa ni damu. Kwa hiyo samaki wengi wakafa. Lakini kuna samaki mmoja hakufa. Huyo samaki alikuwa samaki mzuri sana. Leo ni tarehe ngapi? 22. Tumeachana jana kwenye kipindi usiku hapa, nikaenda kupumzika saa 5 usiku. Yaani ndio kwanza tu nimeingia kupumzika kitandani, nikaletewa hayo maono. Sasa yamenichukua mpaka kuna kucha. Yaani niko na njozi hiyo tu imenipeleka mpaka kuna kucha. Yule samaki alikuwa ana magamba kama vile magamba ya sato. Sasa yale magamba yake yakawa yanamsaidia ile damu isiingie kwenye ngozi yake. Alikuwa samaki mkubwa. Lakini cha ajabu ambacho kimenishangaza ndani ya yule samaki, alikuwa anajitahidi kuinua kichwa chake ili maji yale asinywe yale maji ya damu. Alikuwa anajitahidi kuinua. Hasa kwenye kichwa chake upande wa kulia, kwenye lile jicho la samaki kama sato, maana muonekano wake, lakini samaki mkubwa sana, alikuwa ameandikwa Tanzania. Hicho ndicho, yani unaona kama hii kofia ya Nabii Alpha iko hapo kwenye hiyo bendera hiyo. Sasa yeye alikuwa imeandikwa Tanzania, lakini Tanzania ile imeandikwa yani kana kwamba mtu yule ni artist aliyeandika kwa herufi za hiyo bendera Tanzania. Yani ile T ina hizo bendera tatu, A ina bendera hizo, yani ina hizo rangi tatu mpaka Tanzania. Alafu kukatokea mnyama kama dubu katikati ya yale maji. Alafu akatokea mamba, wote wakawa katikati, mamba na dubu. Sasa wakawa wanamuona yule samaki, wanataka wammeze. Yani samaki anajitahidi kukwepa ile damu asiinywe, lakini wakati anajitahidi kukwepa, kuna dubu na kuna mamba, na wote wanamtaka yule samaki wamle. Akasimama mtu ufukweni, akaniambia, akaniita kwa jina langu, wewe Tengwa, usimwache huyo samaki aliwe, usimwache aliwe, piga kelele, huyo dubu ana kisasi, ana kisasi naye huyo dubu. Yaani huyo dubu alikuwa na kisasi na yule samaki, yaani kwamba wana ugomvi wa siku nyingi sana. Yaani nikaona kama historia yao, yule dubu alikuwa na kisasi na yule samaki, yaani cha muda mrefu. Alafu yule mamba yeye alikuwa anataka kwamba mimi na njaa, sina kisasi ila nina njaa, nataka nimle huyo samaki. Kwa hiyo wakawa wanamgombania sasa. Lakini sasa katika kumgombania yule samaki akawa amezungukwa kitu kama vile upinde wa mvua, lakini kuonekana kwake sio kama upinde, ni kama vile ulishaona bilauri, yani bilauri ya glass ile. Yani huwezi kujua kama ni bilauri mpaka uiguse. Yule malaika akanambia, piga kelele, mwambie huyo samaki ahakikishe kwamba afanye kila awezavyo asiliwe. Yaani sasa juhudi ziwe kwa yule samaki. Kwa hiyo mimi ni mhubiri yule samaki, nimwambie wewe samaki, fanya uwezavyo. Basi nikapiga kelele, nikasema wewe sato, wewe samaki, Hakikisha hauliwi. Huyu dubu ana kisa na wewe cha muda mrefu, alafu huyu mamba ana njaa. Kwa hiyo fanya hima usije ukaliwa, wewe ni wa thamani mno. Sio, mnanielewa? Ile nimpaza sauti kwa nguvu. Sasa ile bilauri ikawa inaendelea kujifanya kuwa imara, maana ni bilauri imemzunguka, lakini ni kubwa. Bilauri kwa Kiswahili inaeleweka eh?
Yes.
Bilauri inafahamika. Akawa amemzingira yule samaki kwa nguvu. Kwa ile bilauri ikawa inazidi kuonyesha ile kusharabu kwake kama vile almasi. Yaani kana kwamba yule mamba akipiga pa anapiga bilauri, na yule dubu naye akipiga pa anapiga bilauri. Kwa hiyo yule samaki akawa yuko ndani ya ile bilauri na ile damu ikawa haimfikii yule samaki, lakini ameandikwa Tanzania. Bwana yule malaika akaniambia, mchukue huyo samaki, ondoka naye, nenda kwa msaidie, ondoka naye, umtoe hapo. Sasa nikasema nitamtoaje? Sina mitego, mbona sina nyavu mikononi? Yaani sina nyavu kwamba alafu mimi nikasema sijawahi kuwa mvuvi wakati wowote, hata huyu samaki nimsaidie, lakini pale katikati ya maji nitafikaje? Niko ufukweni, kumbuka. Sasa nitafikaje kwa yule samaki? Nitafikaje? Nikalia, nitafikaje? Kwa kile kilio nitafikaje kikanileta, yani nikaenda nikashangaa tu nimeshamshika pap. Alafu nikashtuka kwenye usingizi. Huku nimemshika lakini ndio nimetoka, nitamshikaje? Lakini nikashangaa nimeshamfikia na nimemtoa katikati ya dubu na katikati ya yule mamba na nimekuja naye mpaka ufukweni, lakini nimeshtuka sasa usingizi. Nilikuwa nimechoka sana, uchovu wote ukaisha. Sasa nikaanza kuwaza, huyu samaki ni nani? Huyu samaki ni nani Bwana? Bwana akaniambia huyu samaki ni Tanzania. Ni mfano wa Sato. Anatafutwa kila mahali. Dubu ni nani? Bwana, okay, huyu ni samaki ni Tanzania, ameandikwa Tanzania. Dubu huyu ni nani? Bwana akaniambia dubu ni mataifa mabeberu, mataifa ya nje. Ni mabeberu. Haya yanataka kuitafuna. Na huyu mamba akaniambia mamba ni ana njaa. Huyu mamba ni watu walioko katika nchi hii ndani ya Tanzania. Walio na njaa na uchu wa fedha na madaraka. Wanataka heshima. Wana njaa. Wanatamani sana hiyo samaki wapate kumla. Alafu watakomee. Sio, mnanielewa? Ni nani hawa? Ni wakina nani hawa watu? Bwana kabisa, hawa watu ni wakina nani? Nikaona wakati nauliza sasa nikapitiwa kwa usingizi. Ni nani hao? Nikaona mawe. Mawe, nikaona jiwe, mawe, nikaona karatasi na gunzi la hindi. Yaani nikaona jiwe, mawe, mawe. Mawe, nikisema mawe si mnanielewa. Mawe madogo madogo. Alafu nikaona karatasi nyeupe, alafu nikaona gunzi. Sasa lile gunzi linatembea kama mtu. Lile gunzi likafika pale kwenye yale mawe. Likaanza kuyapiga yale mawe. Gunzi mnalijua, yale magunzi ya mahindi, mtu akishakula hindi. Alafu lile gunzi linabaki. Sasa lile gunzi kwa Kiswahili ni nini? Ni gunzi. Likaanza kuyapiga yale mawe. Yale mawe yalikuwa yamekusanyika kama vile unavyoona mtu amemwaga trip ya mawe pamoja. Lile gunzi la hindi lilikuwa moja tu, ni kana kwamba lina roho ndani yake. Likaanza kuyapiga yale mawe. Yale mawe yanatawanyika, yanatawanyika, yanatawanyika. Yale mawe yalipotawanyika, sasa mbona mawe yanashindwa na gunzi? Yaani gunzi la hindi linapigwa na linapiga mawe na mawe yanatawanyika. Na haya mawe ni mazuri namna hii. Yanawezaje mawe yakapigwa na gunzi? Hiki mbao kitu cha ajabu. Mahali pale ile karatasi ilikuwa ni kama rangi ya kaki. Ile karatasi moja tu ikaenda ikakaa pale. Alafu ile karatasi ikaandikwa damu, vilio na visasi. Yaani kama mtu anaandika kwa kalamu namna hii. Ikakaa pale ambapo mawe yalikuwepo. Nikauliza, Bwana, nini maana yake? Akasema yale mawe ni ile amani ya nchi hii, ni ya thamani, ni kama mawe ya pamoja, yaani kwamba hayawezi kuondoka. Lakini lile gunzi ni upuuzi. Nikaambiwa ni upuuzi na mambo ya uzushi yanavyoweza kuondoa mawe ya thamani.
Yaani narudia tena Watanzania mnisikie. Bwana akaniambia hilo gunzi ni upuuzi na mambo yasiyofaa, kama mambo yasiyostahili hivi yalivyo ya ajabu ajabu, lakini yanakwenda kupiga mawe ya thamani. Mawe yakatawanyika tawanyika, yakawa hayana umoja tena. Mawe ni nini? Ni ile amani ya nchi, ni ule umoja wetu, ni ule upendo wetu. Ni kama jiwe. Kwa muda mrefu mno tumeshikia haya mawe, hayajawahi kutawanyika, hayajawahi kuondoka, yanatafutwa. Lakini gunzi tu likayasambaratisha. Gunzi moja lilikuwa na kama roho ndani yake, uzushi wa watu. Bwana akaniambia uzushi, fitina, upuuzi, mambo ya kejeli kejeli yanakwenda kuyaondoa mawe ya thamani. Ile karatasi ikawekwa pale, ikaandikwa damu, vilio na visasi. Maana yake leo, jana nilitangaza siku 7 za kuiombolezea nchi, kuishikilia amani ya nchi. Watu wanafanya tu upuuzi na dhihaka. Kumbe kwa jinsi hiyo wanakwenda kuandika historia juu ya karatasi nyepesi tu, karatasi tu nyepesi. Gunzi la ajabu tu linakwenda kuangamiza watoto. Gunzi la ajabu tu linakwenda kuangamiza familia, linakwenda kutawanyisha ikulu, linakwenda kutawanyisha jeshi. Nchi inakuwa ya wahuni wahuni kwa sababu ya gunzi la upuuzi. Upuuzi tu, upuuzi, uchochezi tu, kuambiwa unaibiwa, Unaibiwa, unafanywa hiki, yani kuambiwa tu hivyo, yani unaambiwa tu hivyo, sio watu wananielewa. Yaani upuuzi tu, unachochewa, unaambiwa leo rais kafanya hiki, leo jeshi la polisi limefanya hiki, unaambiwa watekaji ni serikali yenyewe. Yaani upuuzi tu, unadanganywa danganywa, mambo tu ya kishenzi kishenzi, wewe unayajali, kumbe yanakwenda kuondoa jiwe. Wewe unaishi kabisa kwa kumaanisha, lakini maneno yanapokuja hayamaanishi wewe kuishi kwako. Si unaweza kunisaidia Kiswahili? Nitanipa Kiswahili kizuri. Yaani hivi, lile gunzi ni kama lina roho ndani yake. Ni kama watu wanaongea upuuzi, upuuzi wa mambo. Yaani wakiwa wanaongea vile, kuna watu kabisa wana familia, wana kazi zao, wana maisha. Na Watanzania kabisa wapo na umoja wao, wanakwenda kutawanyishwa kwa upuuzi tu wa watu fulani, na amani yao inakwenda kuondoka kwa upuuzi tu. Walikuwa wanakaa vizuri, familia wanakula, watoto wanakwenda shule, unakwenda hospitalini, unachochewa tu kijinga kijinga, unashangaa mara ghafla hakuna hospitali, mara ghafla barabara hakuna, mara ghafla hakuna viongozi, hakuna soko, baba na mama humuoni tena, mtoto unahangaika, unakuwa yatima. Yaani ghafla tu unakuwa yatima kwa mambo ya kipuuzi, puuzi tu ya dunia hii yasiyofaa kitu. Nimeumia sana juu ya maono haya. Kwa hiyo Bwana akaniambia yule mamba ana njaa na yule dubu ana kisasi cha muda mrefu, na yule samaki anataka liwe. Tanzania ni mfano wa sato tilapia mwenye thamani kubwa, ndio maana nampigania kwa thamani ile ile. Tumezunguka tangu mwaka 2023 hatujatulia. Nabii Alifu anafahamu, Chazi unajua, Mzee Manda anafahamu, Nabii Agnes anajua. Tumezunguka na gari, sio helikopta, kwa gari karibu nchi nzima, tukihubiri amani ya taifa hili. Hasa mwingine nakuta amekuona leo hajakujua, ndio akaona leo. Kabla ya uchaguzi mwaka 2022 tumezunguka kampeni ya mkoa kwa mkoa. 2023 yote tumezunguka. 2024 ilikuwa ni ya makongamano na press conference. Tumefanya press conference na vyombo vya habari. Mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwa Mwanza hapa Rokostemo, tukaita waandishi wa habari, tukawapa elimu, tukaita jeshi la polisi, tukawapa elimu, tukaita watu wenye walioathirika na walio walemavu wa ngozi na walemavu na wengine, tukaita taasisi mbalimbali, watu wa TCRA tukawaita pale ambao wanasimamia mawasiliano, tukaita watu mbalimbali ambao wanaweza kusimama na kama umepewa dhamana, tukaita watu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tukawa nao pale kwenye kongamano la amani, tukaita waimbaji waimbe nyimbo za amani. Lakini wakati huo matusi na mbwembwe zilizopo leo hazijaanza. Lakini Bwana akatangulia kwanza kuonyesha. Basi tukafanya hilo kongamano, vyombo watu wa wanahabari wakaongea, lakini tumewapa elimu wanahabari. Leo asubuhi nasikiliza BBC inawahoji wanahabari walioko kanda ya Ziwa na mwingine kwa Dar es Salaam, wanafanya Kama debate, wanahabari wamelala. Hakuna anayehubiri amani wala anayekumbuka tulikuwa na Mfalme Tengwa hapa, kwamba sasa wakati wa wanahabari kusema habari ya Tanzania na thamani yake, wakati gunzi linapiga yale mawe, wanahabari wako wapi? Wakati hata hivi vipande vya clip warushe kwa Watanzania, washe kama anavyosema Nabii Alpha, waandike kwenye mablog yao, kwenye magazeti huko waandike, jamani, amani, samaki Tanzania ni kama samaki sato, jamani tulinde amani yetu. Yale mambo aliyosema Mfalme Tengwa akiwa na Nabii Alpha kwenye makongamano huko Serena Hotel kule, the Kilimanjaro Hotel, tukiwa na Agnes, tukiwa kule na kina Veti Kanyonyi, tukiwa na kina Chazi, tumehubiri huko, tumeenda kwenye tumeita wanahabari wote Tanzania, tumeenda kila mkoa, tumefanya ma press conference makubwa Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, wapi, tunazunguka kwa pesa ya huduma hii ya sadaka. Tukimaliza kutoa milioni 3 kulipia ukumbi, kulipa waandishi wa habari wapeleke habari, na gharama zingine milioni 5, milioni 10 mpaka milioni 30 tunagharamia ili kulinda amani ya taifa hili. Tukimaliza tunataka tuondoke, tunaulizana una shilingi ngapi? Tuweke mafuta ya gari. Hatuna pesa tena, tumeshamaliza kutoa habari. Si watu wanaelewa. Rudini kule nyuma. Wale wote ambao tulikuwa tunaleta kwenye press conference na makongamano tunawapa chakula wote. Tena tunalipa kwa dola. Pale Serena Hotel tunalipa kwa dola. The Kilimanjaro Hotel, ule ukumbi huwezi kuingia kijinga kijinga, unalipa kwa dola. Watu wanakula kwa dola. Sadaka yako uliyokuwa unaitoa nilikuwa inafanya kazi hiyo. Sasa leo tunapohubiri hivi ni mzigo tulionao tangu zamani, kabla hawajaanza kutukana. Mungu alituonyesha samaki anatafutwa, anawindwa. Sasa ile damu inatoka pande za kaskazini, inatoka na magharibi. Asomaye na afahamu magharibi ni wapi, kaskazini ni wapi, na kusini, inakuja mashariki. Asomaye na ajue damu inakuja kuichafua ile bahari, ndani yake kuna samaki mmoja ndio amebaki anaishi sato katikati ya bahari. Maana yake katikati ya mataifa mengi, ile bahari ni mataifa, na damu zinatoka kwenye mikondo yake huko zinakotoka zinakwenda kuiendea. Ndani yake kuna samaki mmoja tu anaitwa Tanzania. Ole wenu wa Tanzania, ikiwa mtataka kusambaratishwa kama mawe yaliyokaa pamoja ya thamani, mawe mazuri ya thamani kama mawe meupe namna hii. Wale wanaojua yale mawe meupe huwa yanakuwa kama yanatumika kwenye mapambo, kama mmeshawahi kuyaona, yalikuwa namna hiyo, yanaitwa, yalikuwa na limestone, yalikuwa yana sura hiyo sasa ya ule weupe wake, ndiyo yaliyokuwa yanapigwa na gunzi, gunzi ambalo mtu ameshakula indi. Sasa anaanza lile gunzi lina roho ndani yake, linapiga yale mawe. Ni maono ya ajabu. Nikasema, Bwana wangu, Watanzania watanielewa? Je, watajua thamani tulionayo ikishaondoka tukasambaa? Kama hili gunzi limekuwa na uwezo wa kusambaza mawe. Hey, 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 hey. Ukienda kitabu cha Maombolezo sura ya 4 inasema jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa, dhahabu safi, wana wa Sayuni walinganishao na mawe ya patakatifu, wametupwa nje. Walishona dhahabu safi, wamekuwa kama mawe yasiyokuwa na thamani. Hata mbwa mwitu utamani kunyonyesha mate yake. Watakuwa wakimbizi, watu watakuwa wakimbizi wasiposhikilia. Na ikionja damu tu nchi hii, ikionja damu, ladha yake ya damu ikisha kumwagika, basi itakuwa ni kila mwaka damu, kila mwaka itakuwa ni damu, kila uchaguzi itakuwa ni damu, kila rais akiingia itakuwa ni damu. Ole wenu, hakikisheni msilipe nafasi ili gunzi lina roho ndani yake. Haya maneno mnayoyasikia kwenye ma YouTube, kwenye mablog, kwenye mamitandao mbalimbali, kwenye ma TikTok, yana roho ndani yake. Ni maneno yenye upuuzi, lakini yana roho. Waona na mtu anamtukana rais, anatukana jeshi la polisi, anatukana mitandaoni, anafikiri kana kwamba yeye ni mtu wa thamani sana, anaongea maneno yeye, maneno yana roho, roho ya mauti, yanakwenda kuvunja misingi yote iliyo imara. Basi haya ndio Bwana alioniambia niwaambie kwamba kuna vilio, visasi na damu juu ya malango ya Tanzania.